Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika ziara yangu ya kuja pwani huku kwenye mambo yangu binafsi, nipata fursa baada ya kutoka Ruvu kwenye masuala yangu binafsi ya kifamilia, nimepita Dar es Salaam, na katika maeneo ambayo nimebahatika kupita ni katika eneo la kujidai la Sheikh Walidi bin Sheikh Alhadi Umar wa Kawambwa. Mnamfahamu, ni mwanachuoni mkubwa, mwanaharakati mkubwa. Katika msikiti wake unaitwa Masjidi Nura Magomeni Mapipa hapa jijini Dar es Salaam. Na hapa nimetembelea, mashallah, ili eneo hili anatarajia kujenga mahad, markazi kubwa sana ya kuwafundisha vijana wetu elimu ya dini kutoka mikoa mbalimbali. Hapa ni ghorofa 4 au 5, mwenyewe atatoa maelezo. Sheikh, karibu tupe maelezo.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yenu Walidi Alhadi Omar Kawambwa, mudiri wa madrasa ya Tadhamun ambayo chini ya mzee wetu muassis mushrif Ustadh Alhadi Omar Kawambwa. Yeye ndio eneo lake hili na ndio alioasisi hapa kwa muda wa miaka mingi. Ametulea hapa sisi na vijana wengi, na kwa sasa bado tunaishi kwa nafasi na nafaka zake. Kwa hiyo tunatarajia inshallah, pamoja na wingi wa harakati za hapa, lakini kusimamisha jengo hili itakuwa ni la Mahad Tadhamun. Tunatarajia hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tusimamishe ghorofa 5 kwa ajili ya madarasa na ofisi na facilities zingine za kielimu tu. Hatutakuwa hata na vitega uchumi hapa. Hapa ni sehemu au ardhi ya kielimu tu peke yake kwa ajili ya kuwalea vijana wetu hawa, wengine wale kule kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, tuko nao hapa kwa ajili ya jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunashukuru leo kutembelewa na Ustadh Zaid Sky Master huyu wa Masjidi Isa Shaaban Simba kutoka Shinyanga. Ashamtembelea na akapenda tumuonyeshe, na tumemuonyesha. Lengo awarushie na nyie wahisani mpate kuona kwamba sisi tuna uhitaji huu. Sisi tunaomba kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya jengo hili, kwa ajili ya kuweka kituo cha kielimu ambacho sio kipya. Siku nyingi markazi hii imeanza kufanya kazi hii, lakini sasa kama mnavyojua kwa ajili ya upanuzi na nafasi imekuwa finyu, tumeona hapa tujenge, kwa sababu siku zote miaka yote sisi tunasomeshia hapo msikitini kwetu, msikiti mdogo, lakini alhamdulillah umefanya kazi kubwa sana. Tumewafundisha watu hapa msikitini kwa miaka mingi. Sasa nataka tuwalete katika jengo hili hapa. Karibuni kwa michango yenu, fikra, mawazo, maelekezo, kila mnavyotaka. Muhimu hata akitokea mtu ambaye kwamba atasema mimi nitalijenga hili lote akatukabidhi funguo, sisi tuko tayari kumkabidhi ramani zetu aendelee kujenga jengo hili. Sisi atukabidhi tu funguo tupate kuendeleza kuwasomesha watoto elimu ambayo kwamba ndani yake watamjua Mwenyezi Mungu, elimu ambayo kwamba itatengeneza maisha yao, elimu ambayo kwamba itafanya iwajue mtume wao, elimu ambayo itafanya wajue wazazi wao, na wao wajue istihaki zao, muamala wao, sheria zao, akida zao, vitu vyote ambavyo kwamba vitapatikana. Karibu sana ndugu zangu, kwa ajili tushirikiane sisi na nyinyi. Huenda nyinyi mkawa mna mawazo mazuri zaidi kuliko sisi, huenda nyinyi mkawa mna uwezo mkubwa kuliko sisi. Karibuni tushirikiane kwa ajili ya jambo hili la fisabilillah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Huyo ndio Sheikh Walidi bin Sheikh Alhadi Umar wa Kawambwa, imamu mkuu wa Masjidi Kichangani. Lakini hapa ndio nyumbani, msikiti wa nyumbani kwa mzee wake walikolelewa hapa, mashallah, Masjidi Nura uliopo Magomeni jijini Dar es Salaam. Na kuna Magomeni Mapipa,
Magomeni Mapipa, mtaa wa Wazani Street.
Tawazani Street jijini Dar es Salaam. Na kuna zawadi nimemrekodi, nitairusha kwenye YouTube, faida kwa maustadhi, walimu wa madrasa inshallah, na nitaendelea naye hizi siku mbili tatu hizi ili tumalize hicho kitabu kizima cha ilmu ya tajwidi ambacho itakuwa ni faida kubwa kwetu sisi walimu tunayefundisha Qur'an inshallah. Zawadi yake kwetu sisi na tuipokee inshallah. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.